Nami nakuamuru katika jina la Yesu, kwa hali yako ya magonjwa na udhaifu, inuka. Kwa hali yako ya kulemewa, inuka. Kwa hali yako ambayo haujui mahali unaelekea, inuka. Kwa ile biashara yako ambayo ilikuwa haifanyi vizuri, inuka na uangaze. Usikae mahali pale, amini na ufanye kile ambacho ulikuwa uweze fanya. Labda ulikuwa umeshindwa kutembea kwa sababu ya udhaifu na magonjwa. Sasa hivi amka kwa kitanda chako katika jina la Yesu Kristo. Amka upractice, uanze kutembea. Ulikuwa huongei, ulikuwa hukuli. Inuka na kutabiria leo katika jina la Yesu Kristo. Inuka na uanze kutembea, ni kwa sababu Yesu Kristo yuko hapa kwa ajili yako. Sikia nikwambie mwana wa Mungu, imani peke yake, watu wote ambao walipokea, wengi ambao walipokea miujiza kutoka kwa Yesu, alikuwa anawaangalia, alafu baadaye anawaambia imani yako imekuweka huru, imani yako imekuponya, imani yako ikusaidie. Na leo hii pia mimi asubuhi ya leo nakuambia hivi, imani yako imekuponya, imani yako ikuinue. Sikia, si kwa sababu ya mtu ambaye anakuombea, si kwa sababu ya kanisa mahali ambapo umeenda. Sikia nikwambie, imani yako tu ndio inakuweka huru. Cha mwisho ambacho huyu mtu alifanya ambapo alipokea muujiza, ili apokee muujiza wake, Biblia inasema kwamba aliobey neno ambalo aliambiwa na Mungu, akaambiwa chukua mizigo wako na uende. Leo hii Mungu akikuamuru chochote, akikuamuru uombe, akikuamuru make declarations, akikuamuru usome neno, akikuamuru ufanye kitu kanisani, sikia nikwambie mwana Mungu, wacha kuuliza, wacha kudelay, wacha kungojea opportunity ikiwe mzuri ndiposa ufanye kile ambacho ulikuwa unataka. Opportunities will never be good enough for you to do whatever you want to do. Inuka katika hiyo hali yako, jituke tatizo lako, tupa chini, anza safari, endelea mbele. Kumbuka huyu jamaa ambaye alikuwa anaitwa Bartimayo, ambaye alikuwa katika njia akipiga nduru, alikuwa kipofu. Alipoambiwa kwamba unaitwa na Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba alitupa vazi lake kule, yeye akanyanyuka akasimama kwa miguu na akaanza kukimbia na kumfuata. Leo hii na mimi pia nakuamuru, acha udhaifu wako na kulialia na kutafuta kuhurumiwa na watu kukuonea huruma na kukusaidia. Inuka leo hii katika jina la Yesu. Tii tu neno la Mungu. Inuka na uanze safari, uanze kusonga mbele. Unajua nini? Wewe ndio next kwa kushuhudia. Ukifata mambo haya ambayo nimekuambia leo, kabla hata lisali moja lijaisha leo, utakuwa unatuma ushuhuda. Ni kwa sababu Bwana atakuwa ametenda.